Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Mass on the beat.
Viatu vya baba vipo mikono salama, vitumike fasaha nasi tuvuke salama, yeah. Viatu vya baba vipo mikono salama, vitumike fasaha nasi tuvuke salama, yeah. John Pombe Josefu mwana wa Magufuli, chuma umetuacha bila hata kwa heri. Katega na sisitiza, wewe ndo tembo lao. Woga umetawala, hofu ndo imetanda kwa watu mbalimbali. Kwa machinga sokoni, wauza mboga gengeni, kwa wasiojiweza wazee na walemavu. Watoto na kina mama ntilie migahawani, boda boda vijiweni na bajaji vituoni. Sauti zimekauka, tumenyang'anywa tonge, hofu kwetu wanyonge, tulo wasaka tonge. Oh, wenzangu wanyonge, tupigeni mioyo konde, mama amebakia, tatuongoza njia. Oh, wenzangu wanyonge, tupigeni mioyo konde, mama amebakia, tatuongoza njia. Viatu vya baba vipo mikono salama, vitumike fasaha nasi tuvuke salama, yeah. Viatu vya baba vipo mikono salama, vitumike fasaha nasi tuvuke salama, yeah. Swali la Watanzania tunalojiuliza, mimi sina usemi, mama utajibia. Vipi wale wala rushwa bado watakomeshwa au wataibuka watu zonge wanyonge? Nidhamu maofisini vipi ikipungua, nasi tulidekezwa kwenda vifua mbele. Majipu yakitokeza nayo yatatumbuliwa, au ndo yatalelewa mpaka yatunge usaha. Mama yetu Samia Kassim Majaliwa, ninyi ndo tumaini letu wa Tanzania. Baba amewapika nanyi mkapikika, hilo hatuna shaka wala kusitasita. Kimwili hatupo naye, kiroho yu pamoja nasi, vaeni viatu vya baba mtu ongoze salama. Kimwili hatupo naye, kiroho yu pamoja nasi, vaeni viatu vya baba mtu ongoze salama. Yeah. Viatu vya baba vipo mikono salama, vitumike fasaha nasi tuvuke salama, yeah.
Pona Katega, tunawakumbusha viatu visijetupwa.
Karibu mwana na binti wa Mama Afrika ambaye unatizama leo katika chombo hiki kitukufu cha United Kingdoms of Africa. Hapa tuko nyumbani, hapa ni mkoa wa Kagera, ni wilaya ya Bukoba vijijini, kata Katoma, nyumbani kwa Mulangira Mikaeli Rugakingira Katega, ambaye ni Wakatega, Barakulira, Buteija, Lyangombe, Runyakashenge, Mtashaba, Kitukula na Nkango. Ndio ukoo unaotirika kutoka Nkango mpaka hapa. Mimi nayesema nawe ni Mulangira au mwana wa ufalme, yani Prince Katega wa pili, ambako hapa ndio kwenye chimbuko langu. Hapa ndiko kitovu cha bibi wa bibi wa babu kilipolala. Mnajua kwamba make leo tunapoongea ni tarehe ngapi mheshimiwa?
28.
Leo ni tarehe 28. Ni siku mbili baada ya kuhifadhi mwili wa mpendwa wetu tembo lao JPM Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kustaafu dunia au kuacha mwili. Sasa kwenye mila ya Kihaya, siku ya pili lazima lifanywe jambo. Mimi baada ya kutoka Chato nikasema siwezi kurudi Dar es Salaam, nitakuwa sasa mimi naifundisha mila na utamaduni na jadi, sijatenda haki. Lazima tuje nyumbani. Kwa Kihaya tunahitaje? Uteka. Si ndio? Eti mama. Kwa hivyo hapa tunakuja kuteka. Kwa hiyo kina mama, kina baba, jamaa zangu, ndugu zangu, ndugu zetu lazima waje hapa na vifaa mbalimbali, tunashirikiana. Ni sehemu ya nusu ya kumaliza msiba. Kwa hivyo niko na ndugu zangu, nitataka wajitambulishe. Mmeona kwa mila tunavyofanya, tumetenda haki kwa mheshimiwa wetu tembo lao JPM. Tufanye mila kwa sababu alipenda na yeye mila sana. Kuna mtu anasema ya hii ni kuhakikisha kwamba nilivyokuwa Chato ndio ilikuwa bango langu.
Usimame nayo hiyo.
Hii ndio ilikuwa bango langu kwa sababu mimi ni mwana diaspora wa Uingereza. Kwa hiyo nilikuwa nawakilisha UK diaspora, London na Midlands. Na neno letu lilikuwa ni hili, ujumbe pale Chato tunasema kwa heri Magufuli, tembo lao, umeacha mwili, utakuwa nasi milele. Huo ndio ulikuwa ujumbe wetu, kwamba amefanyaje? Ameacha mwili. Na hili tunalisisitiza kuacha mwili, sababu hata sisi kwa Kihaya neno yafa ni Kiswahaya, yani Kihaya cha Kiswahili tunasema yataya, kwa maana amerudi nyumbani ya. Kwa hiyo tunasisitiza watu tusiseme JPM kafa. Hakufa, amestaafu dunia. Sasa yeye ni roho, yuko na Mungu, roho wanafanya kazi. Na tukawa na ujumbe pia wa pili ya. Tunasema CCM Diaspora London and Midlands, tunamwambia mama tunasema wewe ndiye rais wa Tanzania, Samia mama letu. Hilo ndio kwa ujumbe wetu. Na hapa tumeandika kwenye picha yake rais wetu 2021, amini 2021 mpaka 2030. Mungu akubariki. Mtu ameguna ndio 2030 kwa sababu 25 si uchaguzi, si anaendelea. Tunampa mitano tena. Ya, kwa hiyo hii ndio bango letu tulilonalo hapa, ndio kazi yake. Sasa munyegere bamawe batata tuliamu tuaja kuteka. Sasa mimi naomba watu wajitambulishe, ni muhimu sana tujue, japo wachache, kama sitakuwa wote, ambaye atakuwa yuko tayari atajitambulisha. Kushoto kwangu hapa ni mheshimiwa, najua ni mheshimiwa mstahiki diwani ya. Naomba utaje jina lako, eneo lako la utawala, uongozi na mahusiano yako ndani ya familia hii.
Asante Prince Katega. Kwanza nikushukuru kwa kufanya zoezi hili.
Ndio.
Kama ulivyosema, kawaida yetu haya omtukataya siku ya pili huwa ni kuteka. Kwa hiyo nakupongeza kwa hilo, hongera sana.
Asante sana. Asante.
Vile vile nikupongeze Wote ndugu zetu waliokuwa hapa, waliofika hapa ili kushiriki katika zoezi hili. Huyu aliondoka Mheshimiwa Magufuli, kwa kweli tumeumia sana, kwa sababu aliyotufanyia tangu alipoanza mambo mazito kubwa makubwa, na ukiangalia yote aliyofanya ni makubwa ambayo yatamfanya asifutike milele.
Taka sauti ingie.
Mimi naitwa Omulangira Henry Bitegeko, ni Wagera ambaye ni diwani wa kata Gera. Hapa shangaza na hapa na Clementina.
Tibagororwa Bitegeko Katega. Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Pongeza kwa maneno mazuri kabisa. Asante.
Mwingine?
Mwingine ambaye yuko tayari kusema haraka?
Mimi nipo. Mimi ni Paulo Alikadi wa hapa hapa kwa Anthony Katega, jirani yangu, ninampenda sana lakini nimefiwa na Magufuli.
Pole kabisa. Asante. Haya, mwingine haraka haraka.
Boda bado.
No, dakika zitoshe. Dakika please. Tunaomba. Na sio lazima usimame lakini.
Nipende tu kumpongeza Bwana Anthony Katega. Mimi naitwa Seforian Zakaria Kikaruga kwa zoezi alilolifanya. Hatukuwa na muda wa kwenda Biharamulo Chato, lakini ametuwakilisha na leo ndio anahitimisha zoezi rasmi, na sisi wananchi wa Katoma tuko kwa ajili ya kuomboleza na kuvunja matanga ya mheshimiwa. Asante sana.
Asante.
Mimi ni Thomas Ruiza Mutagaranjirwa, ni rafiki wa familia. Kwa kweli alichokifanya Prince Katega ni kitu kizuri sana cha kuweka ndani ya kumbukumbu zetu. Hakuna ambaye hakufiwa, labda ni wachache tu ambao hawakufiwa, lakini tulikuwa wengi bado tunalia mpaka sasa hivi huu msiba wa JPM.
No, nachomekea kidogo. Hakuna atakayesema hakufiwa kwa sababu rais alikuwa ni mmoja. Kwa hiyo kila mtu kafiwa na rais.
Sawa sawa.
Ya. Safi kabisa.
Mimi naitwa Dominic Kamugisha Kalokola. Mimi kwa kweli tunaungana wote tuliopo hapa kwa majonzi makubwa aliyotupata. Tumehuzunika vya kutosha, kila kitu, ila tunamshukuru mwenzetu Anthony Katega kutuleta hapa ili tutafakari. Na tunamshukuru, tumetafakari kila kitu, ila majonzi yetu taifa yote linayajua. Kwa hiyo mimi naomba tuwe wavumilivu, yatakayokuja tupambane nayo, tumwenzi rais wetu John Magufuli.
Asante.
Mimi naitwa Johannes Gaspari Maburuki kutoka Gulamo, lakini ni rafiki wa familia hii. Ninashukuru sana Mheshimiwa Bwana Katega kutuita hapa tukafariji msiba wa rais wetu John Pombe Magufuli. Tuna masikitiko mengi sana, na saa hizi Mungu amrehemu mahali pema peponi.
Amin.
Amen.
Mimi naitwa Gosbert Rugeyama Kakwababiyakaga. Nashukuru kwa upendo kufiwa na mpendwa wetu John Pombe Magufuli. Na sasa hivi nashukuru kwa kufanya matanga haya ili kusudi tuenzi kumwenzi na mahali Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Inshallah.
Asante sana. Najua kina mama huwa sio hawapendi kusema, lakini wachague angalau wawili watakaoweza kusema kwa niaba.
Naitwa Williamina Stefan. Kwa kweli tumepokea msiba. Tunamshukuru Katega ambaye ni rafiki yetu, jirani yetu. Ameamua kwamba tukutane angalau tumalize siku ya pili kilokia iteka. Tunamshukuru sana, tunampenda. Asante, poleni na msiba.
Asante sana.
Mimi Efraze ya Gervazi Kokutona, niko na jirani hapa kwa kweli, na Mungu abariki mwenzetu aliyetutoka. Lakini huyu mtoto amefanya jambo la maana la maana la maana, ingawa ametukumbusha kilio, lakini angalau Mungu ambariki naye. Asante sana.
Asante. Sawa, kwa hiyo tunaendelea na shughuli yetu hii, lakini mimi kama navyosisitiza, nia hasa kubwa ya kufanya jambo hili, na najua itafika kila mahali kwenye mitandao ya jamii. Lengo, nimefika jana toka Chato, nikasema nifike nyumbani, kwenye Kihaya tunasema Masiro, nifike kwenye madhabahu ya babu na baba na kwangu mwenyewe na ya familia. Madhabahu yetu of course huwa haionyeshwi public, yeah? Lakini hapo ndio kuna nguvu ambayo mimi nimekuwa na tunamuomba Mungu kwamba kupitia mababu, mizimu yetu kama nimewataja wote pale kuanzia Lukakingira katika Barakulira kama nilivyotaja mpaka mwisho, na huwa anahusisha hata upande wa ujombani, tunasema Bitegeko, Kayungi, Kagashe, Magembe, wote tumewahusisha kwenye hii sala maalum, ibada takatifu ya tambiko. Naomba nini? Naomba roho wa Magufuli, au niseme roho wa Magufuli, kusema hakuna roho wa Magufuli, yani roho ndio Magufuli mwenyewe. Roho Magufuli aweze kutuambukiza watu wote na viongozi wote wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa sababu mimi huwa mnanijua, nasema siku zote kwamba Magufuli hakuletwa tu kwa ajili ya Tanzania. Na mnajua tunasema na hawa mnafahamu ndugu zangu kwamba tunaye nabii Kristo wa kwanza, si ndio? Wewe umefika hata hekaluni. Huyu ameletwa na Mungu kufanya kazi kubwa. Ameandika kwenye msahafu wake Ramani Hai Takatifu mwaka 2007. Amelitaja jina Mungu, ametabiri John Pombe Magufuli kwamba anatoka mkoa wa Kagera ambako ndio nabii amezaliwa. Nikasema eneo litamegwa kutengeneza mkoa mpya ambao herufi ya kwanza ni 7, yani A B C D E F G. 7 ni G, Geita. Kwa hivyo mtu akitabiriwa, mimi nimesoma hata bahati nzuri mnajua ame Bible scholar, ya Korani sijui vizuri sana lakini haitofautiani sana na Biblia kwenye mambo. Nimeona watu wote wakubwa waliokuja duniani kwenye vitabu hivi hawakutabiriwa kwa majina moja kwa moja na wilaya zao. Imeandikwa kimafumbo mafumbo, lakini imetoka direct, jina limetajwa, eneo anakotoka. Kwa hivyo tunajua hakuja kwa kazi ndogo. Kwa hivyo sasa, ili jambo hili litimie, lazima kweli tufanye kitu. Najua sala, watu wanafikiri sala ni kusema maneno tu. Lazima ufanye na mambo. Wazee wetu walifanya, si ndio? Mna sehemu maalum ambako unapenda kufanya. Ndio maana unaona hata kwenye makanisa kuna sehemu unasema hapa ndio madhabahu patakatifu pa patakatifu. Kwa sababu mimi nimekwenda hapo na nimeomba na najua litatokea. Na nimeona kabisa leo nimesikia kwenye vyombo mama, yani tunachosema kwamba roho wa Magufuli awe ndani ya mama letu Samia. Na alisema, mmesikia kwenye vyombo vya habari wakati Rais mstaafu Mwinyi anasema, akasema wewe unapanda juu ya mabega ya viongozi waliotangulia. Kwa hiyo sasa hivi yuko juu ya mabega ya Magufuli. Lakini sasa sitaki awe juu ya mabega, nataka Magufuli roho wake aingie kabisa ndani yake, ndani yetu sisi na ndani ya viongozi wote wa Tanzania na Afrika, ili lengo la Mungu litimie. Tunasikitika kwamba huo miaka mitatu, nimeshasema kwenye interview zingine, tukisoma Biblia tunakuta Bwana Yesu alihudumu miaka mingapi? Anayejua? 3.5. Sawa? Lakini huyu ni 5.5. Lakini kazi ya Yesu mpaka leo iko. Kwa hiyo roho, ndio maana Yesu alisema, nataka nikukumbushe hiyo vizuri msikilizaji, kwamba nikibaki hapa mambo hayatatosha, kwa sababu yeye anazunguka tu Israeli. Yesu hakutoka Israeli. Lakini alisema nikitoka ndipo nitawaletea Roho Mtakatifu. Yaani roho wake Yesu aje ndani ya watu wote. Na ndio maana watu wote. Kwa hiyo hili nalizingatia kwa kusisitiza tulipoandika huko nasi milele, watu wanahisi ni maneno tu ya kusema. Naomba wasikilizaji, najua hata nanyi ndugu zangu, ni ujumbe kwetu wote, tuone inawezekana, sio maneno tu, tutakuwa na wewe daima. Yeye mwili ameuacha, lakini roho wake kama Yesu alivyosema, naenda sasa nitawaletea msaidizi. Kwa sababu roho ndiye anakwenda kabisa na China na India.
Yesu asingeenda China na India atafika saa ngapi? Sasa na Rais Magufuli tumeona alienda nchi ngapi? Lakini sasa roho wake akija atashuka Afrika ili kazi ya Mungu itimie. Si ndio jamani? Kwa hiyo hii ndio ukweli. Nasema tusiomboleze kwa kulia sana. Sawa, tunasikitika tu, lakini kastaafu dunia ndio lugha sisi tunajitambua. Tunasema mtu kastaafu dunia, kaacha mwili, hiki chombo hiki, mikono na miguu yake iliyokuwa inauma na moyo vimezengua, amechomoka. Lakini sasa tukienzi hivyo itakuwa mambo yakwenda vizuri. Si ndio? Ya, kwa hiyo tuendelee na shughuli yetu hii. Tumeshakula, tunakunywa, lakini lengo letu tujue ni hilo. Hii sio ile kuteka ya kawaida, ni ya kuomba roho wa Magufuli. Tena nitataka tuyaseme wote mara tatu kwa pamoja. Nitasema hivi: roho wa Magufuli ingia ndani ya Watanzania wote na Waafrika wote, kazi yako itendeke. Nitarudia ili tumyashike vizuri. Roho wa Magufuli. Au tunasema tunamwomba Mungu, si ndio? Kwake tuseme tu. Sema tunakuomba Mungu, tutasema, nasema tena kwa kwanza, tunakuomba Mungu, roho wa Magufuli aingie ndani ya Watanzania wote, viongozi na wananchi na Afrika yote. Tutaweza kwenda?
Twende.
Tunakuomba Mungu, roho wa Magufuli aingie ndani yetu sote wa Tanzania, viongozi na wananchi na Afrika yote, ili kazi yake itimie.
Roho. Asante.
Kwa hiyo hiyo ndio sala yetu, na naomba tuendelee kuisali. Mimi tangu niliposikia ndio sala yangu, nimeongeza maneno machache kwenye sala yangu ya siku zote, itimie ili mambo yaende vizuri.
Sasa nitaka kushukuru tu ndani ya familia hii ya Katega kwamba alichokifanya sisi kwetu, tumekaa Katoma, tumezoea kufarijiana, lakini leo ametuunganisha na taifa zima la Tanzania, natuunganisha na Tanzania nzima, yani na sisi tunaonekana kwamba tuko Chato. Kwa hiyo na wenzetu walioko huko watuelewe kwamba na sisi tuko Chato, pamoja tukuwa na uwezo wa kwenda, lakini sasa hivi tuko kwa Katega, lakini tuko Chato.
Safi kabisa.
Tunawashukuru na tunaendelea kumshukuru na Mungu amsaidie katika maisha yake.
Asante sana ndugu yangu, zimefika na najua dua yako wewe nakujua siku nyingi, mtu wa kiroho, najua Mungu atapokea, sababu kweli mimi nafanya kazi ya kujitolea. Inawezekana watu hawajui, wanafikiri kuna shirika linaniajiri, najitolea. Nimesema miaka iliyobaki nikiwa ndani ya huu mwili, kazi yangu ni moja, ni kufanya watu wajue asili yao, watunze mila zao. Ya? Na jambo ambalo ndio kwa sababu Mungu ndio wakati wake akamleta JPM, alikuwa amesisitiza akasema dawa za asili, na mimi ndio wanasema kutumia nazi, kutumia ndimu, chumvi, kwamba tuhakikishe tunatumia dawa zetu za tiba za asili. Na yeye ndiye amesisitiza, sema naongeza na budget. Unaona? Kwa hivyo na ukola na wanko bandame. Kwa hivyo na najua sala yako inafika. Lazima ndio kazi yangu hii nafanya siku zote, najitolea. Mungu ndiye amenipa hili jukumu kufanya. Watu warudi kwenye mila na jadi, dawa za asili. Watemi wetu, mmeona nikizunguka, wanaonitizama, wanaonifuatilia wanajua natembea kwa watemi, na JPM amewapa heshima. Wote wanasema wengi walikuwa hawajasimikwa, wanasema tumesimikwa kwa sababu Rais JPM ametupa heshima. Na mimi sina wasiwasi, najua huyu mama letu huyu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amesema mimi naingia kwenye manto na kishika mikoba ya JPM, na tumesikia leo ameanza katumbua mahali ya. Kwa hivyo nilikuwa naongezea tu hapo kwamba sala yako naona ni muhimu kweli. Mungu anatakiwa anisimamie, azidi kunipa uwezo nikafanye hii kazi. Yes. Asante sana. Yeah. Kwa hiyo ndugu yangu umesema na wewe unataka useme. Sema dunia ikusikie.
Asante Prince. Wa pili, tumesha kupongeza kwa kitendo kilichofanyika leo.
Ndio.
Ni kitendo ambacho ni kikubwa sana, tukio kubwa. Ni kawaida yetu sisi, lakini kwa tukio lilofanya la kumpoteza rais ambaye alikuwa madarakani kwa Tanzania ya kwanza, kwa hiyo kufanya iteka, tunakushukuru sana.
Asante.
Mimi Mheshimiwa Magufuli ametufanya mengi mengi sana ambayo hatuwezi kuyasahau.
Kwanza ukiangalia kwa kifupi, yeye naona awamu ya kwanza hajafanya mambo yake yote, ameanza kufufua mambo mawazo ya Mwalimu Nyerere aliyoanzisha, ndiye amefanya. Alikuwa tegemea awamu ya pili ndio aanze mipango yake. Ukiangalia kwa kifupi, bwawa la Nyerere ambalo alianzisha Nyerere, hakuna yote aliyeweza, lakini ikaweza.
Yeah.
Kuhamia Dodoma amewezesha. Ni mengi. Sisi kwa Bukoba, Kagera, tumshukuru. Tulikuwa tuna usafiri wa maji. MV Bukoba ilikuwa kwenye maji tukakosa msaada, lakini ikafufua MV Bukoba na sasa atuwekea MV Mwanza ambayo sasa saizi kwa Bukoba tunashukuru sana.
Okay.
Hapa kazi tu. Na akawezesha kwamba usafiri uwe rahisi, akaweka hii daraja la Kigongo kilomita 3.45 ya pekee amewezesha. Kwa hiyo kila neno gumu likuwa kwa Magufuli ni rahisi. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Tumuombee Mungu ambariki. Hatuna la kufanya.
Unawaambiaje wa Tanzania?
Kwa Tanzania tunaomba tupokee hiyo tukio, hatuna la kufanya, tumeshapokea. Sasa tumpokee rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa walikuwa wote pamoja, na imani kwamba programu zote alizokuwa nazo Magufuli anazo Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuombe Tanzania, tuombe Samia Suluhu Hassan, tumuombe kwa Mungu atimize haya. Magufuli alikuwa na programu ya miaka 10, kakata kwa miaka 6, 5.5. Na imani Samia Suluhu Hassan atatekeleza. Leo hii ameanza kazi. Tumemsikia kwamba kumbe ni mwanamke lakini yupo.
Ameanza kwa kishindo.
Kwa kishindo amepokea ripoti ya CAG na ameanza utekelezaji.
Okay.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nikuombea, asante sana.
Asante kabisa. Mheshimiwa Diwani, sasa kuna kabinti akataka kaseme, mimi nakajua, simama. Waambie watazamaji wa dunia we nani, hapa uko kwa nani na unasema nini kuhusu Magufuli?
Kwa majina naitwa Dorata Erasi MC, niko kwa babu Prince Katega wa pili. Ninashukuru sana, namshukuru sana Magufuli alivyoondoka humu duniani, ameturahisishia elimu bure, katutengenezea barabara, tumeweza kupita barabarani vizuri, tumeweza kupata maji, miradi ya maji imeongezeka vijijini, tumeweza kumpata Mama Samia. Tunajua kwamba tutaendelea na elimu bure. Tunashukuru sana.
Yes. Wahaya tuna usemi. But shasi liruga?
Akio.
Wengine hamjui. Yani risasi inatoka kwenye chuma. Sasa chuma hiki hapa naona risasi zinatoka. Hebu tushangilie tena.
Nduru eruga akifuba
Kifuba. Kwamba eti ile duru ile. Wanasema lazima kifua. Kama kimejaa cha Prince Katega wa pili lazima nduru ifike. Hongera sana mjukuu. Ya ndugu mtazamaji, binti na mwana wa Mama Afrika, tunafunga kipindi chetu hiki cha sherehe. Maana ni sherehe, kikwetu ni sherehe kwa sababu huyu ni mfalme. Hata kwetu tunasema mfalme hazikwi. Tunasema anafanyaje? Na byarwa. Yani kama anapandwa. Kwa hiyo unapanda ina maana inaenda kuchipua. Unapanda mbegu moja zinachipuka 1000. Kwa hivyo hili sisi kwetu ndio maana tulikuwa tunaimba hata wajukuu na wangekuwa wanapiga ngoma hapa na nini, wanasema tafire, hebu tuimbe wote. Tafire tafire ala ijabu aigoro. Kwa hivyo wajukuu wanasema hajafa hajafa anakuja jioni. Kwa hivyo tunaendelea sasa. Tunaendelea kwamba katika kumalizia, mimi nina ujumbe kwa viongozi. Mama Samia sina la kumwambia. Ameshajipambanua, ndio maana hata bango linasema mimi ndiye rais. Ni rais katika umbo la kike, lakini nguvu ni ile ile. Huko sisemi, najua big up mama letu. Nasema kwa mawaziri kadhaa ambao mimi shughuli yangu, utume wangu huu, kama nilivyosema mwanzo, mimi najitolea ni utume wa Mungu.
Alinipeleka Ulaya huko ili nikaone wazungu namna wanavyo tumanipulate, wanavyotutesa. Ya, wanakuja kwa ngozi ya kondoo, kumbe ni machui. Na hilo ndio nimekuwa nikizunguka nikisema, mnaonifuatilia mnajua. For the past 7 years now, miaka 7 nafanya kazi hii. Na sasa hivi nimesema mimi hata Uingereza Sky nakuja hapa nizunguke. Kazi yangu nilikuwa nasema nataka watu wamuelewe JPM, wamuelewe Magufuli ili waende naye. Kwa hiyo kazi bado ni ile ile, kwa sababu tumeshasema tunachoomba leo, tambiko letu na sala yetu na ombi letu, wana kata ya Katoma pamoja na Gera ambaye ndio kata ya jirani, tumeungana kufanya sala asubuhi. Na hapa tunahitimisha kuteka kwetu kwamba roho wa Magufuli aambukizwe ndani ya Watanzania wote, viongozi na wananchi na Waafrika wote. Kwa sababu tumeshaanza kuona viongozi wa Afrika wanasema, wananchi wanasema jamani, mngetuwazima Magufuli wiki mbili. Kwa hivyo sasa mimi idara yangu, kwa sababu mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Fikra yetu ndio problem. Hatufikiri sawa sawa, tunadhani mzungu ndio kila kitu. Lakini Magufuli amekuja kui prove wrong, ambayo ndio mimi kipindi chote napigana hapa sijakutana naye uso kwa uso kuzungumza. Lakini wala sikusikitika kwa sababu wanaonijua yale yote nilikuwa nasema amefanya. Sababu mimi nimeanza kusema kabla hajaingia madarakani. La kwanza nimesema historia ya Afrika ya Tanzania iandikwe upya. Mnajua kwamba tayari imeanza. Na kama wiki 5 zilizopita tuliitwa pamoja na machief tu suggest, tukaingia kwenye kamati ya kusuggest tuandike nini. Kwa hiyo hilo mimi naona limefanyika. Tumesema kuhusu dawa za asili. Nimepambana sana. Amesema mwezi wa 6 tarehe na sahau, mwaka jana 2010 na 2020 akasema kwenye hotuba kwamba dawa za asili tusidharau, tumeshinda corona kwa sababu hiyo. Anasema tufukize, na anasema ataongeza budget. Sasa kwa ujumbe huu kwa waziri Dr. Gwajima
Afya
wa afya, nina uhakika utakuwa umetekeleza jambo tu ambalo naomba, maana najua mna mambo mengi ya kufanya, lakini kwa sababu mimi ni sauti iliyo nyikani, mimi nakaa na waganga, ninakaa nao sana, mpaka hata watu wafikiri mimi ni mganga, wananipigia simu, mimi na shida hivi, akiniambia nampigia mganga huyu, nampigia huyu. Lakini mwenyekiti wao Fundikira, Mohamed Fundikira, mwenyekiti wa waganga wa tiba asili na tiba mbadala na wakunga wa jadi, hawajamuita, hajakutana nao. Hilo najua. Ngaje na msifu sana yule mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, waliwaita waganga wale wa jadi. Kwa hivyo hilo najua tunapata shida kwa wachungaji, hasa wachungaji wanawazuia watu wasiende kwa waganga. Waganga ni watabibu wa asili. Sasa mnataka waende Aga Khan na Hindu Mandal na Muhimbili kwenye tiba ya kizungu, lakini tiba ya jadi tunaleta. Sasa hilo mimi natamani sana nikutane na huyu Dr. Gwajima ikiwezekana, najua itawezekana sababu sauti hii ni sauti ya Mungu, atanisikia. Hawa watu lazima tuwashirikishe, kwa sababu wanasema mkuu wa kitengo cha dawa za asili ni daktari wa dawa za kizungu. Sasa how does this work? Sasa hapo najua tutarekebisha. Mama Samia, mama lao mama letu atatusaidia. Na ujumbe pia kwa sababu kuna jambo tuko na kina mama hapa. Ukisearch pochi zao utakuta wana tuvidonge vile vya wanasema mzazi wa mpango. Mzungu hawezi kukupangia uzazi, yeye anataka tusizae. Sasa wakitutafuta tunajua sisi. Mimi ni mtoto wa 10 kwa Makerementinati Katega Bitegeko. Alizaa, tulikuwa tunatofautiana miaka 2 kamili na miezi exact. Kwa sababu kakangu alizaliwa Februari, mimi kazaliwa Januari. Hali kidonge wanajua na mimi najua na watu wanajua. Sasa tunataka tushirikishwe hii, tuwaambie waache kula madonge. Wazungu sio rafiki zetu. JPM ameprove. Watuletea vipimo fake. Kwa hiyo anakupa kidonge eti cha uzazi wa mpango, kumbe hamna kabisa. Ukitaka kuzaa unakudwa vidonge mpaka utachanganyikiwa. Sasa Dr. Gwajima, hii ujumbe ni kwako na wasaidizi wako. Tukitafutana tunajua. Sababu JPM katufungulia na Mama Samia amesema yeye anaenda mwendo ule ule. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Nina mwingine waziri wa, nataka waziri wa utamaduni, habari na sanaa na michezo, Innocent Bashungwa.
zote.
Wewe na ujumbe, lakini najua sasa tumeshaanza kuwasiliana na nakupongeza sana. Ya, sababu juzi nilituma message tayari ukanipa jibu, ongea na msaidizi.
Sasa tukaongea tayari mmeshanielekeza wapi tuende, kwa sababu nishaleta tangu zenzo Mwakyembe kwamba tufanye kazi pamoja. Ya? So mimi Jitambue Afrika na United Kingdoms of Africa, mashirika haya yanakwenda na nyinyi. Sasa ujumbe ambao unasisitiza, kwa sababu ulinipa kwa kiongozi, kwa msaidizi, lakini pia nasema kwako na kwa viongozi wengine, tunataka hivi boma hizi za machifu watemi ambao naita kings zitengenezwe, ziwe rehabilitated kama ilivyofanywa ya Mkwawa, kinakuwa kituo cha utalii, kinakuwa kituo cha utalii. Yani hii ni suggestion, tuna mambo mengine mengi ya kusema. Kwa hivyo hii tuseme tuweke hata tuweke makumbusho, kwa sababu makumbusho ya Kijitonyama yale bwana yamepitwa na wakati kabisa, sijui ni ya mwaka 67 sijui. Kwa hivyo tuwe na kituo hata kama ni Dodoma, tuweke one stop center. Ukifika hapa unasema hapa ni kingdom hii na hii, lakini na zile zenye original zitengenezwe. Na sisi tumeshafanya utafiti na hapa naendelea, sitarudi Dar es Salaam, nitatembelea kingdoms tena upya, watu waone. Zingine ziko pathetic, ziko hali mbaya sana. Hivi ni vituo vya utalii. Kwa hivyo nachomekea hilo, na kwa hivyo hiyo ikifanywa ni vizuri sana. Kwa hiyo tunashughulikia utalii pamoja na utamaduni kwa pamoja, ya? Na waziri wetu wa utalii
Ndumbaro.
Ndumbaro, ujumbe kwako, tunakupongeza kazi, unajua ndio kwanza umeanza, lakini tuna mambo tumefanya utafiti wa ndani. Watu wote wanapenda kuona wanyama na milima. Tunataka cultural tourism. Cultural tourism ni jambo muhimu sana. Vyakula vyetu, tuwe na food festival na mambo ya namna hiyo. Tumeshaandaa sisi siku nyingi. Ili shirika letu la kujitolea la Jitambue Afrika na United Kingdoms, kuna mambo tumesuggest. Kwa hiyo tunaomba, tunajua nyinyi ni wakubwa, lakini wasaidizi wenu wakitutafuta, tutakaa, tutaelekezana tuweze kusukuma gurudumu la JPM liweze kumalizika vizuri. Kwa hivyo haya ni mambo. Waziri wetu wa elimu Profesa Ndalichako, unafanya vizuri kwa sababu umeitisha majuzi, na mimi nilishiriki mkutano wa machifu au watemi kings hawa, tukaitwa ili tuweze kusuggest historia ya Tanzania iandikweje. Kwa hivyo najua tunayo mambo, tuna namna ya mitaala, tumeshawahi kujipanga sisi wazalendo, ya? Tuna shirika lingine Uingereza huko African Heritage Foundation, tumekaa tunajua huko wanafanyaje. Tubadilishe mfumo wa elimu. Aliwahi kusema mbunge mmoja, nani amesema kwamba lazima kila darasa mwaka mmoja? Kwa hiyo tuna namna watu wasome akitoka shule, mtoto asome kushona, asome useremala, asome ujenzi, masonry akiwa shuleni primary school. Akimaliza darasa 7 anakuwa anaweza, akimaliza form 4 sio kwenda kutafuta ajira na cheti, tumpe leseni ya kwenda kwa fundi seremala. Ya, ikiwezekana tuwape mkopo. Kwa nini wanaenda chuo kikuu wanapa mkopo wa kusoma? Yeye wampe mkopo tena group, kama walikuwa wanasoma darasa moja la form 4A, wanakuwa kampuni, ya, wanakwenda kufanya drilling sijui. Huo ndio mfumo wa elimu wa kisasa. Wake wazungu unajua walileta mfumo, walikuwa wanatayarisha watu waseme tuna elimu ili wakafanya kazi kwenye viwanda vyao, kwenye benki zao, ya. Sio sawa hii, hiyo imepitwa na wakati. Tunataka elimu ambayo ni ya ujuzi. Ujuzi. Kwa hivyo huo ndio ujumbe wangu. Na wasante sana mwako na waitu bana Katoma, watu wa familia ya Katega, familia ya Bitegeko na watu wa kata yetu hii ya Gera na Katoma. Kwa hivyo nataka tuseme JP ya dumu milele. Sema adumu milele.
JPM adumu milele.
Tuseme Mama Samia hoye.
Mama Samia oye! Asante.
Yeah.
Katega wako.